Dube Day siku hiyo, kwenye Dube Day hapo tarehe 26 kwenye Dube Day hapo, kwa sababu tunakwenda kumfungua mwana mfalme, tunakwenda kumfungua mwana mfalme Mpume leo tunakwenda kumfungua. Kila mwana Yanga siku hiyo pale kwa Mkapa anatakiwa aje kapiga kamba kwenye mikono yake, afu getini pale ndio unaachia ile kamba. Elewana, unatakiwa ufunge kamba pale getini pale ndio unafungua kamba yako mikono juu hivi. Kama ushindi ule wa Sarafina. Dube Day tunakwenda kumfungua siku hiyo. Sisi ni kizazi jeuri na Dube atafunguka siku hiyo tarehe 26. Yaani Dube Day, piga jezi yao kimataifa, piga kamba, ukifika pale fungua kamba yako, waambie nakwenda leo sasa kwenda kumfungua mwana mfalme na kwenda kuipa ushindi timu yangu ya Young Africans. Maswali yamekwisha. Kuna kikao kibidi kiendelee hapa. Swali la mwisho la upendeleo.
La mwisho. Asante. Naitwa Mgano Israel. Kwanza kocha ambaye anakuja ni kocha ambaye huko alikotokea hajafanya vizuri, na Yanga nao michezo miwili iliyopita hawajafanya vizuri. Maana yake ukiunganisha hapo unakutana na kitu kinaitwa stress ya timu pande zote, kocha pamoja na timu nzima. Lakini mnaelekea kwenye mchezo mkubwa sana ambao ni wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Ni mchezo ambao una mbinu nyingi kuanzia kocha mpaka timu yenyewe kwenye historia. Hakuna mchezo wowote ambao unamwandaa kocha kuandaa wachezaji ambao wataenda kwenye mchezo husika. Kuna baadhi ya timu ambazo zimeomba, kiwepo Simba wameomba tarehe 21 wacheze. Kwa nini Yanga mjaomba mchezo huo, mchezo wote kwa ajili ya kurudisha ile harmonize yenu?
Simba anacheza tarehe 22 bwana. Nikusaisha. Tarehe 22 mechi yake.
22 ndio.
Sisi mechi yetu ilikuwa tarehe 21. Unaelewa vizuri ndugu yangu? Kalenda ya FIFA inaisha lini? Tarehe 19 ndio mchezo wa mwisho wa kalenda ya FIFA. Baadhi ya wachezaji wetu kutokana na jiografia ya Afrika wangeingia nchi hii tarehe ngapi? 21, 22. Why to risk? Why? Hatuna sababu ya kufanya hivyo. Na tutumie fursa hii kuwashukuru sana bodi ya ligi. Tuwapongeze. Maana sio kila siku mnaongelea tu kwa mabaya. Tuwapongeze. Tulipeleka ombi letu na wakalielewa sababu tulijenga hoja. Alafu ma direction ya Yanga usifananishe na timu nyingine yoyote. Ndio maana sisi ni mabingwa mara tatu wa nchi hii. Ndio maana sisi ni mabingwa mara 30. Kwa mipango ya Yanga usifananishe na timu nyingine ndogo ndogo huko. Sisi tunaona zaidi mbele. Na ndio maana mipango yetu huwa tunaiandaa vizuri kuelekea mafanikio yake. Ndugu zangu, niwashukuru sana, hadi wakati mwingine inshallah.